Bibi, unazungumzia nini?
Leo tunazungumzia mavazi na tabia.
Kwa hiyo mavazi yanaashiria tabia gani ya mtu, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Tuna tabia kumjaji mtu kwa sababu ya mavazi.
Mavazi yanamuonyesha mtu moja kwa moja kwamba huyu tabia yake ndio huyu, huyu ana adabu nzuri, huyu yuko hivi, huyu ni msichana ambaye yanaficha hata zile siri za mtu ambazo anazo yeye na yale mabaya yake yanamstiri mtu hata kama ni mwizi.
Hapo ndo hapo nimefurahi kwamba umeenda kwenye unafiki wetu wa Tanzania. Bibi, najua tulikuwa tunajadili mada ukasema ndio nyie vijana siku hizi mmezidi, lakini mavazi ndio aeleze. Umeniona nimevaa labda jeans yangu safi na t-shirt. Labda we jeans tu yenyewe unaona ni uhuni. Kuna watu wazee wengine hata ukivaa jeans ya kawaida wanaona uhuni.
Hata.
Ina uhusiano gani na tabia yangu dada? Au saa nyingine tunaonewa tu, mara nyingi sisi vijana ukivaa jeans ukionekana basi wewe muhuni.
Kama kavaa jinzi, kavaa jinzi. Sio kusema tabia yake inaenda sawa na alipovaa jinzi, hamna.
Unajua inatokana na tabia, mwenendo na hulka ya mtu. Kwa sababu sisi kwa Tanzania hatuwezi tukalingana na Marekani.
Sawa.
Kwanza utamkuta mama mwingine, wengine unajua mavazi anaweza kuashiria tabia ya mtu mbaya. Utamkuta mama mtu mzima anavaa kimini, anavaa suruali imebana. Suruali sio mbaya kuvaa, lakini iwe na ya heshima. Kwa sababu tunakumbuka miaka ile ya 67 tuko wadogo, tulikuwa tunaona watu wanachaniwa suruali, anaingizwa chupa inachana inachanwa.
Aha.
Lakini sasa hivi tunaona mavazi yanabadilika, sijui ni tabia au hulka au serikali imelala, iko likizo.
Nguo ninayovaa mimi ambao mimi nimeridhika nayo, kwa nini nakukera wewe?
Inaweza mimi ikanikera kutokana na jinsi wewe mwenyewe ulivyovaa. Saa nyingine utamkuta msichana amevaa kimini. Mimi lazima nitakereka kwa sababu siyapendi mavazi yake. Kwa sababu naona ile nguo sio ya heshima.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi, watu wameshuka na watu wamepanda na mada inaendelea. Umri hauendani na mavazi. Unapokuwa jenki lazima uende na mavazi ya kijenki, unapokuwa mtu mzima ikoje hapo?
Ni kweli.
Ni kweli. Hata kwa nini wazazi wengine wanasema oh, jeans hizo si mnavaaje jeans hivyo, wakati labda wazee wenyewe enzi zao walikuwa wanavaa hivyo.
Ni kweli wazee walikuwa wanavaa magwanga zamani. Gwanga baba.
Unalipi la kusema kuhusu mavazi na tabia?
Ni sawa sawa, sina la zaidi.
Lazima useme kwa sababu nisikilize kwa sababu je, mavazi yanaendana na tabia kivipi?
Naenda. Kwa sababu umri wako tupokuwa nao umri niliokuwa nao mimi mfano, yani usi kivaa kama nguo za kizee inakuwa tofauti kabisa.
Angalia huko, angalia huko, ongea. Aha.
Mtoto amevaa nguo ameweka, wewe umevaa jinsi, umevaa sawa sawa, lakini ameweka hapa mwegesho.
Mlegezo.
Mlegezo.
Hiyo mtu anajisikia tu, ndio maana akiweka vile yeye anajisikia raha. Anaona kama ndo mtindo.
Wenyewe wanaita sijui katakei. Unaona sasa ili maadili haiendani. Alafu lingine mimi naweza nikamuonya mtoto ambaye sio wangu.
Hiyo sio nzuri.
Hiyo sio vizuri. Majibu utajibu pale wewe babangu.
Na hapo sasa tuje kwa wazazi wameharibu wenyewe, bibi mmeharibu.
Ngoja ngoja tumuulize tena baba, ngoja tumuulize zamani hayo ilikuwepo alikuwa hayapo?
Kwa sababu ngoja,
Zamani mzazi yoyote, mtu yoyote alikuwa mzazi wako.
jamii mtoto ni wa jamii.
Jamii ilikuwa mzazi. Utapokosa popote unaadhibiwa, lakini sasa hivi nayo serikali, mtoto mtu ukimgusa mahakamani miezi 6.
Maoni ndani ya daladala tumeyapata. Sasa twende mtaani tusikie nao wana yapi ya kusema.
Mtu avae kutokana na tabia yake. Mavazi ni aina tu ya nguo ambayo mtu anachagua mwenyewe kuvaa.
Naweza nikavaa hata ili dira, lakini nikawa na mambo machafu mwilini mwangu, matendo yangu kwenye roho yangu.
Unaweza ukawa umevaa suti lakini ukawa na tabia tofauti na suti uliyovaa.
Wengine unapanda nao kwenye daladala, kala suti safi, unamsimamishia gari vizuri, anapanda, kumbe ndio yeye wa kwanza anapiga ndole, rafiki yangu.
Na unaweza ukawa umevaa kimini lakini uka tofauti na watu wanavyofikiria.
Mimi sikatai navaa tight. Pengine naivalia kwenye dira. Kama hivi nimevaa dira ndani naivalia tight. Wengine ndo anavaa ile tight tupu, anapita tu anapuyanga na tight. Unaweza ukavaa tight lakini ukavalia na topu ndefu.
Unaona kama asubuhi sisi tunakurupuka asubuhi, unakutana na mtu kavaa kanzu bagarashia, unajua yule ustazi anakwenda kuswali, una troti mwenyewe, unajua ngoja ni mwai yule, anakifika msikitini pale na mimi nachepuka zangu. Ukifika pale ndio kwanza bwana unatagetiwa pale. Bwana hebu chojoa. Hebu toa iko kilongalonga chako weka hapa. Ukiangalia mtu kanzu kalifunua namna hii hapa, usifanye masiala, dude limekaa hadi huku refu namna hii sime, utafanya nini? Lakini mavazi ndio yamekuponza.
Tumerudi mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Yale mavazi yenyewe kama unavyosema kwamba yanachangia kubadilisha hata tabia za wengine.
Ah, sijasema anachangia. Labda wewe ndio unasema.
Ndio mavazi ambayo, kwa mfano wewe unavaa mavazi, utakuta mtoto wa kike au wa kiume umevaa vazi ambalo limekubana, alafu kiasi kwamba ile nguo akiinama au hata kama akitembea kote huko kuko uchi. Dada zetu unaona mpaka nguo za ndani, ile nguo leo wanaita modo ile. Mtu umevaa hizo jinsi, kuna jinsi za heshima mtu anaweza ukavaa kuonekana kama ni nguo ya kawaida.
Kwa hiyo tatizo sio jeans.
Tatizo ni nguo katika muundo wa nguo zinavyotengenezwa. Sisi tushakuwa tuna mambo ya kuiga, hatufuati utamaduni wa Mwafrika.
Ipi bora? Niwe na tabia yangu safi safi na kweli najiheshimu na nasubiri na mume wangu naolewa na kuwa na nyumba yangu stable, lakini niwe free, au nivae dira refu kwa ajili ya kuonekana kwenye jamii kwamba niko na, lakini nisiwe mwaminifu kwa Mungu wangu.
Na nguo ya heshima sio lazima ile dera kama unavyosema. Hata hilo jinsi, kuna majinsi ambayo mtu ukivaa unaonekana kwamba ni kijana uliotulia, ni kijana mwenye heshima na huo uvaaji wako.
Dada, unavaa nguo kwa ajili yako, kwa ajili ya watu unakutana nao mtaani?
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Lakini sio kile unachokipenda wewe utavaa. Kwa nini usitembee na chupi mtaani au ukatembea na unaona aibu kama unaona kwamba jamii itakuchukulia vipi?
Yeah.
Sasa kwa nini hiyo unaiona kwamba haipo katika maadili mazuri? Umevaa nguo unainama uko uchi, unavaa nguo imekubana, inaonyesha shape, inaonyesha vitu ambavyo, au kijana unavaa hereni, unavaa cheni, unatoboa masikio, tutakuweka katika jamii gani wakati hayo ni mapambo ya mwanamke? Wewe unajichanganya. Leo tukikuita njiani kwa kupa jina la mtu mwenye fani kama hizo, labda ukaitwa shoga, ukaitwa nani, utalalamika kwamba watu wananizalilisha, kwa tumejifananisha na watu wa fani nyingine.
Inawezekana kabisa mtu amevaa cheni yake, wana michezo tunaona wacheza mpira, uongo babu?
Sasa
Wacheza mpira wamevaa, wana michezo, wana muziki wamevaa mcheno. Kwa nini Watanzania tunakuwa wepesi kukimbilia? Umesikia alivyosema kwamba tutakuweka kwenye kundi gani? Kwamba mtu akivaa atuangalie hapa na kazi yake au na fani yake. Mfano,
Utamaduni wa Mwafrika, tunachozungumza utamaduni wa Mwafrika.
very good.
Hatuna tabia Mwafrika kuvaa cheni, kuvaa hereni, hizo ni tabia tumeiga za watu wengine.
Unajua Afrika wangapi? Sawa. Nakubali. Mnajua Afrika wangapi? Waafrika wangapi wanavaa hizo cheni? Na Waafrika wenyewe wa South Africa, wa Nigeria, wa Ghana, ambao ni wale wa Afrika damu, yani West Africa, mi Afrika kweli wanaovaa.
Wote wameiga.
Drogba, nani?
Dani subiri, akivaa cheni tu peke yake au akivaa cheni, hereni, pete, akichanganya ndio inaonekana anakuwa jinsia kama hiyo, au akivaa kitu kimoja.
Wote wameiga
Au hata cheni.
vitu vyovyote ambavyo vinaonyesha. Kuna mavazi mengine ni ya jinsia fulani.
Kwa hiyo brother, wewe hujawahi kuvaa cheni? Tuseme kweli.
wacheni bado sijavaa.
Si hujavaa, lakini unaweza ukavaa. Ni kitu ambacho nadhani ukivaa leo utakuwa vile, utawekwa pande ule.
Hapana.
Hapana.
Mfano nikivaa cheni sio haiwezi kumaanisha eti mimi shoga au ni vipi.
Kwa hiyo mzee, unaona inachoonyesha kwamba hapa ni swala la tafsiri. Si mavazi ni tafsiri. Huyu anaweza katafsiri hiyo hivi na huyu anatafsiri hiyo hivi. Kwa hiyo hivyo hivyo mama, unaona wengine ni vimini. Najua tabia yangu, mimi sivai kimini kwa vibaya. Ndio maana wanavaa. Na huyu anasema mimi siwezi kuvaa sababu naona inahusishwa na tabia mbaya. Umeona hapo mzee? Una lipi la kusema?
Na mimi nasema kuvaa cheni sio vibaya.
Naona sasa umu.
Sababu gani? Kuna mwingine anaweza kuwa amevaa cheni mwanamume kaweka ule msalaba.
Ha?
Katengeneza msalaba wake vizuri kavaa cheni. Kwa hiyo yeye yuko pale pengine anaona kinga yake ni ile msalaba, lakini kaweka cheni.
Msalaba.
Lakini kitu tunachozungumzia kibaya ni mwanamume kuja kutoboa sikio, kwa sababu tunajua kabisa sisi wazee wa zamani tunaona kwamba mtu akitoboa hapa ndewe, akitoboa hapa,
Hereni, yes. Yeah. Wamasai mbona ametoboa msemi?
Subiri akueleze, subiri akueleze. Hewa.
akitoboa katikati ya sikio hapa, tunajua pale ana matatizo.
Hapo sawa.
Pengine yeye alikuwa tunasema zamani ngili katobolewa, lakini uje kutoboa kama mwanamama hapa ndewe ya hapa, unaona weka hilo ni tatizo.
Tatizo hapo.
Hayo ni ukiukwaji wa maadili ya Kiafrika.
Tushushe watu alafu mada endelee. Watu wameshuka, watu wamepanda na mada ndani ya daladala inaendelea. Tunaongea na Watanzania wa kawaida tu kama wewe unayetazama hapo sebuleni au nyumbani au popote unapotazama TBC1. Kama huyu kaka aliyepanda na hichi kikoti, mtazamo wake na hichi kikoti, anaonekana ana tabia gani?
Kwa haraka haraka unaweza kumjaji kama muuni vile.
Ha? Mimi nitaka kusema unaona sasa?
Hapana. Ya Dani, Dani, Dani kwanza ona
Mimi naona tofauti, wewe unamjaji, mimi namjaji kama mtanashati.
Mtanashati.
sana tena kavaa vizuri.
Sio na mimi. Kwa hiyo
Na mimi ningejibu hivyo.
na huyo angejibu hiyo. Kwa hiyo
Kwa mtazamo sasa, kila mmoja ana mtazamo tofauti.
very good. Kwa hiyo mavazi ni mtazamo.
Ni mtazamo.
Unavyomuona mtu na mtazamo. Mwingine anaweza kaona huyu kavaa mimi na huyu tumevaa t-shirt polo, kwa nini? Kwa nini asivae shati kama huyu? Kwa hiyo tukaonekana huni vile vile.
Unajua mtu unaweza ukawa mtanashati, unavaa vizuri, lakini bado mambo yako yakawa
Ah, very good.
Ni culture ya labda kila sehemu utakayopita. Mfano sisi wengi wa Afrika culture zetu huwa zinafanana, na ukitoka ukienda western overseas huko nao tabia zao zinafanana, na ndio maana mfano ukatoa kwamba mwanamke au msichana atakayevaa kimini, kwa perception ya haraka kwa mtu kwa Kiafrika mtu anaweza kusema yule msichana ni labda ni muuni, labda ni namna gani, lakini kwa kawaida tabia ni inatokana ndani ya mtu, sio kulingana na jinsi anavyoonekana. Tumetoka zamani traditionalism tulikuwa tunaitumia sana, sasa hivi tunaenda kwenye modernization, na ndio maana kukatokea kitu kinaitwa labda tuseme wakasema kuna development, na development ni system ambayo haitokei hapa kwa hapa.
Ah. Tandawazi.
Kwa hiyo tunafaa tuipe muda.
Sasa kaka, unasikia watu wanasema mabadiliko ni maendeleo.
Sio kila mabadiliko yanayotokea unaweza ukayafuata. Kwa mfano kama alivyozungumza utamaduni wa Afrika. Utamaduni wa Afrika hauna tabia ya vitu kama hivyo. Ndio maana Mwafrika akimwona mwenzake kavaa kimini, zamani ilikuwa kwetu hakuna.
Mwafrika alikuwa na simu, Mwafrika alikuwa na simu zamani.
Kuna vitu vingine unaweza ukaingia kwa maslahi fulani kama unavyosema simu, lakini si katika kwa mfano kama kutoboa masikio, kuvaa hereni, sio swala la kuvaa kimini, swala la kuvaa modo.
Aha. Lakini wanawake wa zamani, sawa.
Hivyo ni vitu wameiga watu.
Wanawake wa zamani hata bukta walikuwa hawavai. Eti bukta, hata mpira walikuwa hawachezi.
Hiyo kama ilikuwepo ni nani?
Twiga Stars walikuwa wapo.
Dani subiri, Dani, Dani subiri, Dani subiri, ana kiu, ana kiu.
Samahani kidogo.
Na
South Africa kama South Africa au Nigeria ilipotoka. Wale wenzetu hatuwezi zamani sawa, tunaweza tukasema tulikuwa sawa na wote ni Waafrika na tunasema kacha nyingi za Kiafrika zinafanana, lakini wao wametoka wapi na saizi wako wapi?
sasa hivi wako.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba eti labda sisi kwa sababu sisi ni kacha zetu zinatuambia tusimame pale pale ndio tutakapotusimamia. Hapana.
Mama, umesikia hiyo? Vijana wanasema siku hizi mabadiliko yaje, sasa tujiachie, tuwe kama West kwa sababu huwezi kukwepa maendeleo.
Hilo tatizo haliwezi kukwepeka kwa sababu vijana wameshajipanga kuingia katika mfumo huo utandawazi.
Utandawazi.
Lakini jila nataka kumuuliza huyo kijana, je, anaweza kanunua hizo nguo akampelekea mama yake zawadi?
Mama sio kijana, na simaanishi kwamba wewe
Ah, kwa umri mdogo wako unaweza kumpa.
sio inategemea ni design gani ya nguo ambayo unampelekea.
Ah, inategemea.
Inategemea na design ya nguo. Kuna zile sawa,
Tutaendelea, tushushe watu alafu tutaendelea. Watu wameshuka, watu wamepanda na mada inaendelea. Tupate suluhisho sasa. Mtu aangalie kitu gani au afikirie kitu gani anaponunua mavazi, au jamii katika hili swala la mavazi inatuathiri kupunguza au kuharibu maadili au haituathiri?
Tabia ya mtu itabaki kuwa pale pale, kama kubadilika atabadilika, si kwamba mavazi ndio atambadilisha.
Kwa Mtanzania au kwa Mwafrika tunasema mavazi yanachangia asilimia kubwa kutuharibia vijana wetu na dada zetu.
utamzuia mtoto wako nyumbani asivae, lakini atatoka, si ataenda kuvaa. Sasa umemfanya nini?
Tabia ya mtu ni tabia ya mtu.
Tabia ya mtu itabaki vile vile. Kama ameamua kubadilika atabadilika mwenyewe, japo mpe yani wewe maelekezo
Uelewa.
Inawezekana tukawa tunachangia sisi wazazi au sisi walimu kutokana na mfumo wetu wa kuona lolote linalokwenda sawa.
Kwa hiyo unashauri nini sasa?
Sababu nashauri serikali iangalie hiyo adhabu au wanapewa adhabu isiingilie kati.
Tukiamua jamii wenyewe kushikamana kutengeneza kitu fulani kinaweza kikafanikiwa kwa sisi wenyewe jamii kukubaliana nacho. Tatizo ni kwamba jamii hatujakaa kukubaliana.